Yes, shalom mtazamaji wa CCWC Media. Mimi ni Madinda kutoka hapa CCWC. Nikufahamishe tu tumekuwa na kipindi chetu cha TUONGEE Vijana ambacho kinaruka kila siku ya Jumanne kila wiki, na leo tuko na mgeni wetu, ni MC by the way. Tutakuwa tunapiga naye story, atatushauri kwenye engo mbalimbali, biashara, talents na vitu kama hivyo. Kwa hiyo we are greatly happy kuwa na mgeni wetu. Bwana Yesu asifiwe bro.
Amina, amina sana Mr. Madinda.
Barikiwe bro. By the way, unaitwa nani?
Asante sana. Yes.
Unafanya shughuli gani?
Asante sana. Majina yangu ni Emmanuel Godwin Maseki.
Yes.
Yes, mimi ni HR by profession, lakini by career wise sasa hivi ni banker.
Yes.
Nafanya kazi kwa sababu ya brand sitosema, lakini nafanya kazi kwenye one of the international banks in Dar es Salaam.
Yes. Yes.
Yes, niko pale ninahusika na mambo ya technicalities za mambo ya cards.
Ah, okay.
Yes, Visa card, Mastercard, UPI and the rest. Kwa hiyo yes.
Sawa bro. Lakini wakati tunaanza kuzungumza nimeambia you are the MC.
Ndio.
Unaweza kutuambia jina lako kwenye kazi, kwenye UMC sasa huko?
Yes. Asante sana, asante sana Mr. Madinda. So jina langu kwenye UMC na jina langu ni MC Manuel. Ehe, lakini pia nina page yangu ya Instagram inaitwa MC_Manuel_events.
Yes. Okay.
Yes.
Kwa hiyo MC Emmanuel.
Yes, MC Manuel.
Yes. Sawa. Tuna furaha kwamba wewe ni MC, lakini pia kuna vijana wengi wanatamani kuwa ma MC.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Starting from there nataka utuambie japo kwa uchache.
Ndio. Ndio.
Umeongelea habari za banking, umeongelea ni HR.
Ndio. Ndio.
Japo kwa uchache tuambie how was it mpaka kufikia hapo, yani mchakato ulikuwaje mpaka kufikia hapo, na umesema unafanya kwenye international bank ili kijana mmoja pia apone.
Asante sana. Asante sana. Kwa uchache sana, story ni ndefu. Kuna ushindi mwingi kwenye kukubali pia kukataliwa, kwenye kukubali kujifunza, kwenye kukubali kufanya tena na kuto kuchoka.
Exactly.
Safari yangu ilianza toka nikiwa mdogo. Nimekuwa nina charisma ya tofauti.
Yes.
Hata wazazi wangu walinieleza hilo. Nilikuwa nina uwezo wa kupita kanisani katikati bila kuogopa.
Oh.
Yes, mbele ya za watu bila kuogopa. Nilikuwa ndio ni mtoto lakini nilikuwa nina vision kubwa toka nikiwa mdogo. Yes, nakumbuka kuna moja ambayo mpaka leo wazazi wangu hawasahau. Nilikuwa nawaambia kwamba siku moja nitakuja kujenga na nitaweka TV bathroom and restroom pia.
Yani TV iwe restroom.
Yes, iwe restroom ama pia yani sound system iwe restroom wapi.
Yeah, sure.
Yes, bado sijajenga lakini for sure nakwenda kufanya hicho kwa jina la Yesu.
Lakini ndio. Kweli. Amina, tunakuombea utafikia malengo yako.
Yes, ndio, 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 ndio.
Nataka pia nataka tuongelee sana kuhusu vijana.
Ndio.
Umesema umekuwa na confidence ya ulikuwa unaweza kukatisha mbele ya kanisa.
Ndio, ndio, ndio.
Nataka unisaidie kutusaidia sisi vijana, hivi mtu anawezaje kujua talenti yake?
Ndio. Asante sana. Asante sana. Kikubwa talent haianzi na kujua kufanya kitu kwa imani yangu.
Exactly.
Lakini inaanza na interest.
Yeah, sure.
Ukiwa na interest ama ukiwa unapenda kitu fulani, unajikuta unakifanya bila kutumia nguvu kubwa, yani effortless.
Yeah, sure.
Kwa hivyo nilikuwa napenda kuzungumza actually, nilikuwa niko kwenye huduma ya watoto by then.
Yeah.
Yes, tulikuwa tunakumbuka tulikuwa na mwalimu mmoja Nigeria. Nimemsahau jina lake, lakini yule mama alikuwa ni mzuri sana kwenye mambo ya watoto. Naweza kusema kwamba she groomed me very well.
Okay.
Yes, tulikuwa tunapewa ile mistari ya kukaririshwa, alafu unakariri, unaisema. Kwa hiyo confidence ikaanzia pale mbele ya kanisa. Kama sasa hivi tunaona watoto wengi tu wanafanya hivyo, ni kitu kizuri sana, inabidi tukikumbatie.
Yeah, sure.
Lakini pia baada ya hapo ni kitu kingine tofauti. Baba yangu mimi anapenda sana magari pia kwa namna yake.
Yeah, okay. Yeah, sure.
Niko kidogo tofauti na yeye, lakini yeye anapenda old cars, anapenda classic cars, mimi napenda a little bit modern cars.
Yeah, sure.
Yes, sasa interest yangu ilianza toka mdogo. Nilikuwa nalilia sana kununuliwa magari, nilikuwa napenda hivyo, lakini pia Confidence ambayo ilinipa nilikuwa ninayo pia ni kwenye kuzungumza mbele za watu. Nilikuwa napenda sana English, by the way. Naangalia sana katuni na kupenda tu English. Baba alienda kusoma Ulaya, kwa hiyo akawa anarudi na wageni nyumbani, tukawa tuna socialize nao. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa nashindwa kuconversate na wale wageni vizuri. Nikagundua okay, lakini naweza kujifunza. Kwa hiyo nikaanza nakuwa nasoma dictionary kama hadithi, yani nasoma dictionary, naangalia maneno yale ambayo napenda kuyasema yanamaanisha nini, najifunza maneno mapya. It went by grade 4 nikawa the best student kwenye English language, ambayo pia baadaye ilikuja nikaja kuwa pia the best student in English and English proficiency A level wakati namaliza high school.
Sure. Congrats, sir.
Yes, kwa hiyo hivyo ni vitu niseme vitu ambavyo vimeni groom kufika pale. Lakini kijana anawezaje sasa? Angalia area yako of interest, lakini mbali na area yako of interest, angalia kitu gani ambacho unakifanya effortless. Yani hautumii nguvu kubwa kudrive.
Yeah, sure.
Wanasema kwamba hard work beats talent. Yes, kwa hiyo unaweza ukawa una talent lakini usipoweka nguvu na usipoweka akili yako na usipomweka Mungu hauwezi kutoboa. Kwa hiyo Mungu anasaidia kuondoa vitu vyote, hofu, kujiona kama hauwezi, kukataliwa, hivyo vitu vyote.
Sure.
Yes.
Kwa hiyo inabidi mtu aangalie interest yake iko wapi na aangalie kitu anachoweza kukifanya, si ndio?
Ndio, angalia interest yako iko wapi. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa unachoweza kuvifanya.
Yeah.
Binadamu tunaweza kufanya vitu vingi, lakini angalia kile ambacho kitu nakifanya, alafu feedback kutoka kwa watu wengine inakuwa iko exception, inakuwa iko nzuri.
Sure.
Yes, kwa mfano mimi naweza nikakwambia UMC nimeanza miaka 2 iliyopita.
Oh, okay.
Yes, na nilikuwa nafanya UMC, nilikuwa nafanya kwenye jumuiya.
Ah, okay.
Yes. Kwa hiyo niko pale, by the way niko pale, mimi ni member wa VCCT. Yes, yes, and Dr.
VCCT, okay.
Uruman Kone, Reverend Dr.
Ah.
Uruman Kone, kwa unyenyekevu mkubwa, yule ni baba yangu wa kiroho.
Okay.
Yes, kupitia wachungaji mbalimbali anatulea pale.
Ndio.
Kwa kweli mchungaji anayekulea ndivyo utakavyokuwa.
Kabisa.
Kwa hivyo asante sana.
Yes.
Yes.
Yes. Nataka tuzungumzie kidogo kabla hatujatoka hapo.
Ndio.
Leo ulisimama kuna mahali nikasikia umesema umaskini sio sifa, lakini pia hauna tuzo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nadhani umaskini mara nyingi unatolewa kwa kufanya kazi.
Ndio.
Kuna namna nyingi sana ya kufukuza umaskini, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Nataka utusaidie kitu kimoja.
Ndio.
Kwa nini vijana wengi wa Kikristo hawapo kwenye ulimwengu wa kibiashara?
Ndio.
Yani most of the Christian watu vijana wa Kikristian, Christian youth hawajihusishi na biashara.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Yani kwenye ulimwengu wa biashara ni wachache sana ambao wapo na ambao wamefanikiwa.
Ndio, ndio, yes. Ndio.
Unadhani changamoto ni nini hasa?
Cha kwanza kabisa ningependa kwa unyenyekevu mkubwa, kwanza nashukuru kuniita kwenye kipindi, lakini pia nitaendelea. Unajua kuna ile kasumba ya Ukristo kwamba Ukristo ndio ni unyenyekevu, ndio ni utu wema, ndio ni kufanya matendo mema, lakini pia kuna kasumba ya kwamba Ukristo ni pia umaskini, in specific ulokole, kwamba ni umaskini.
Yeah, sure.
Hilo mimi nalikataa kabisa kwa nguvu, kwa sababu Yesu Kristo alikufa msalabani ili sisi tuwe matajiri.
Kabisa.
Na kama ili sisi tuwe matajiri, siamini kwamba Mungu anafurahia umaskini.
Kabisa.
Yes, umaskini sio portion yetu, sio nafasi yetu katika ufalme.
Sahihi.
Na wanasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu wenyewe ni nani? Ni sisi.
Ni sisi, exactly.
Na vijana wanasema wataota vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Maono yetu ni nini? Do you have a vision in life?
Yeah, sure.
Yes, you need to have a vision in life. Sasa ili kuweza kufanikiwa kwenye hilo, kwanza kabisa lazima wewe kama kijana uweze kwanza kumweka Mungu mbele.
Exactly.
Mungu ni kila kitu, katika yote yeye ni yote. Kwa hiyo lazima umweke Mungu mbele kwenye kila shughuli unayoifanya. Brother, lazima pia ufanye kazi.
Sahihi, yeah. Lazima kazi zifanywe.
Yes, and simply you don't have to work too hard, but you have to work very smart.
Exactly. Sure, very smart, yeah.
Yes. Nguvu ipo kwenye kufanya kazi, lakini hasa ukitumia uvuvio wa Roho Mtakatifu ambao unakuwa unakupa wewe smartness ya kufanya vitu, inakupeleka mileage zaidi.
Yeah, sure. Sahihi.
Sijafika kule ninakotaka kufika, lakini naamini nitafika, na kwa uwezo wa Mungu hilo litatokea. Labda cha kumalizia cha mwisho ni kwamba Hofu.
Exactly. Yeah.
Hofu inawa drawback watu wengi sana, inawavuta nyuma watu wengi sana.
Sahihi sana. Yeah.
Hofu ya kujaribu, hofu ya kukataliwa, nafikiri nimeizungumzia, lakini ni muhimu kujua kwamba pasipo uthubutu huwezi kwenda mbele, lazima uthubutu. Mfano, nilipokuwa naanza UMC, huu UMC sio muda mrefu kutoka sasa, Ndio, Master of Ceremony, yes.
Master ceremony, exactly.
Nilimpigia MC mmoja ambaye ni mashuhuri sana, sitomtaja kwa sababu ya brand.
Yeah, sure.
Nikamwelezea kwamba nina interest ya kufanya UMC, lakini mimi ni nani, nafanya nini, na interest ya kufanya hicho kitu. You cannot believe, ndani ya siku 3 tu, na nilimuomba Mungu kabla sija make ile call, sijampigia simu, nilimuomba Mungu, huwezi amini, ndani ya siku 3 msaidizi wake alini approach kwa simu, akaniambia MC fulani ana vitu vingi, ana watu wengi sana ambao wanataka kujifunza kutoka kwake, lakini amekuchagua wewe exactly by urgency uende kwa sababu anaona una kitu. Nikamshangaa Mungu, nikaenda, yule MC akanipenda sana, na kwa uwezo wa Mungu ndio mentor wangu. Ninao wawili. So kitu kingine pia, you need to have a vision. Who is your mentor? Unajifunza kutoka kwa nani? Tusiwe wavivu kujifunza, tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Asante sana.
Sawa, shukrani. Wakati tunamalizia, umeongelea habari ya kuwa ya mentor na nini, nadhani siku nyingine tutazungumzia sasa advantages za kuwa na mentor kwenye kile unachokifanya.
Ndio.
Tunapomaliza, naomba unisaidie kuwaambia vijana wangu waliookoka. Sasa hizi kumekuwa kuna kasumba fulani, tuseme kama ni kama mentality kwamba kwenye business hauwezi ukaachieve bila kuwa na ushirikina. Yaani kuna mambo ya ushirikina mengi sana hapo kwenye biashara. Nataka utuambie sasa, kijana anaweza kuendo vipi hiyo pressure na how anaweza vipi kwenda kufanikisha ndoto zake. Pamoja na haya maneno yote watu wanaoyasema mitaani na nini, maana watu wa dunia they are so much into haya mambo ya kishirikina.
Sawa. Asante sana.
Thank you.
Bwana mtangazaji, naomba niseme kwamba duniani hapa, dunia nzima, sio tu Tanzania, hata Marekani, hata Uingereza, hata Japan, all the way to New Zealand, nguvu ziko mbili tu, kuu mbili. Nguvu ya giza na nguvu ya mwanga. Nguvu ya giza ni ya shetani, nguvu ya mwanga ni ya Mungu. Chagua unataka kuwa wapi. Usishike ngazi mbili, kwa sababu Mungu yeye mwenyewe amesema hata hatutakiwi kuwa vuguvugu. Sasa we imani yako iko kwa nani? Iko kwa Mungu au iko kwenye matunguli? Jitahidi sana kuweka imani yako kwa Mungu. Yeye ndiyo mwanzilishi na mwisho wa yote, na yeye ni yote katika yote, na tunaweza kushinda, na sisi ni washindi zaidi ya kushinda kwa sababu yake. Jamani, tumecelebrate Easter sio muda mrefu uliopita. Yesu Kristo azidi kuzaliwa mioyoni mwetu.
Amen.
Na azidi kuweza kufanikisha kila tunachokifanya.
Amen.
Labda tu ndugu mtangazaji, kusema tu sio tu nafanya UMC, lakini pia mimi ninafanya dealership ya magari.
Dealership ya magari.
Yes.
Hongera.
Kwa hiyo ninafanya hivyo. Jina langu kwenye magari ni PMT, Mr. PMT.
Mr. PMT.
Mr. PMT, yes.
Kwa hiyo gari yoyote mtu akihitaji anaweza akakuona.
Gari yoyote.
Hebu geuka nyuma tuone huu mpira.
Mahali kokote.
Mpira unaweza kuondokaje?
Okay. Sasa kama hii ni Land Cruiser, unaita Land Cruiser Mchaga, eh? Yes.
Cruiser Mchaga.
Yes, Land Cruiser Prado Mchaga.
Yeah, sure.
Yes, hii ni one of inaenda kuwa one of the legendary cars, eh?
Okay.
Yes, one of the legendary cars kwa sababu sasa hivi zina fade, watu wengi wanazinunua lakini kwa uchache. Hata sasa hivi mtandaoni si nyingi sana. Kwa hii hapa kwa state yake ilivyo kama hii. Na hapa naona kama kuna 28 29 fulani hapa imekaa.
28, 29
Yeah, 28 29 fulani, lakini ikiwekwa vizuri zaidi, ikifanyiwa revamping, tunazungumzia kuhusu 34 hapo 35.
34, 35.
Ndio, kwa hiyo yes. Na kama hii pia utaimpata kwa Mr. PMT pekee. Yes, jina langu kwenye Instagram ninaitwa PMT Enterprises.
PMT
PMT_Enterprises. Yes. Lakini pia ni follow, subscribe pia kwenye Instagram. Kwa UMC ni MC Manuel Events. Yani MC_Manuel_Events. Kwenye magari narudia ni PMT_Enterprise. Karibuni sana PMT, Home of Excellence, MC Manuel Where event meets elegance.
Oh my goodness. Yes, that's our brother anaitwa MC Manuel, lakini pia kwenye magari anafahamika kama PMT Enterprises.
Cheers.
Sasa nikuhakikishie kitu kimoja, ukifika hapa utapata huduma zote kwa standard. Yaani ile standard ambayo watu wanaitafuta inapatikana hapa. Gari standard, huduma za UMC standard kabisa, professionally.
Ndio.
Here is where you can get those stuffs.
Yes.
Na tumekuwa na muda mzuri, ametuambia vitu vingi na naamini from here kuna kijana mmoja amepona.
Ndio.
Kuna kijana mmoja aliyekuwa hana uthubutu atathubutu.
Ndio. Ndio.
Mimi naitwa MC Madinda kutoka hapa CCWC, yani Canaan Christian Worship Center.
Ndio.
Karibu sana, usisahau kushare, usisahau kufollow na kusubscribe akaunti zetu. Mungu akubariki sana. Amen.
Catch us on the next one. Cheers.